Naam, swali lingine linasema nimejitoharisha. Yeye kaandika mida adhuhuri. Hakuna mida katika Kiswahili. Kiswahili ni muda tu, muda hauingii plural. Ni fomu yake hiyo hiyo, muda muda Kiswahili basi, hakuna mida. Makosa mengi wanafanya tu katika lugha. Utasikia dhumuni, hakuna dhumuni katika Kiswahili, kuna madhumuni moja, mengi ni hayo hayo. Kwa hivyo tusiharibu lugha. Swali jingine linasema naam, nimetoharisha muda, mimi naandika muda, nasema muda wa dhuhuri. Je, nasali adhuhuri au nasali na sala ya alfajiri ya siku ile niliyojitoharisha? Na hapo pia nilikuwa na deni la asiri ambayo sikuipata kutokana na kupata hiyo ada. Naomba ufafanuzi. Jawabu ni kwamba sala alfajiri huisali kwa sababu sala alfajiri muda wake hauambatani na adhuhuri. Mfahamiane, lau ulitoharika wakati wa alasiri, basi ndiyo kuna kauli utasali adhuhuri na alasiri, kwa sababu adhuhuri na alasiri wakati wake ni mmoja, na magharibi na isha wakati wake ni mmoja, unaingiliana. Wakati wa alfajiri uko peke yake. Kwa hivyo swali lako nsikubabaishe, hutosali alfajiri, badala yake utasali adhuhuri, baadaye utalipa deni lako lile linalodaiwa la sala ya asiri. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.